E bwana, hii ni elimu kubwa sana ambayo nataka nikupe wewe mdau ambaye unafanya ujenzi. Unaona hili tukio linalofanyika hapa na fundi huyu, hizi ni mbao tulikodi. Sawa eh? Hizi ni mbao ambazo tulikodi na mwenye mbao zake amefata. Zile pale anapakia kwa sababu baadhi ya sehemu ambazo tunatakiwa tumwage zege zishaisha. Lakini kuna topic nilizungumza ya malighafi. Malighafi tunazozizungumza, ngoja nishuke chini ili uweze kunielewa vizuri. Ni hizi hapa hizi. Hizi ndo malighafi. Kwenye ujenzi kuna vitu kama hivi ambavyo ni unanunua kwa hela. Kwa hiyo ukimwachia huyu ambaye anaenda anayekukodishia mbao, maana yake ni hasara kwako. Kwa hiyo misumari sio kitu cha kuchukulia poa. Hii ni malighafi ambayo unatakiwa usiidharau kwa sababu hii ni pesa. Sasa huyu fundi alikuwa anataka kumpa huyu bwana hizi mbao, na yule bwana mwenyewe anakuambia anayekodi mbao, wewe iache tu. Sasa hii ukishaiacha maana yake kwamba ni hela hii unampa mtu, na ndio maana tunaonaga ujenzi ni mgumu kwa sababu ya malighafi. Malighafi ni kitu muhimu sana, tulinde malighafi kwenye swala zima la ujenzi, na mafundi ndo watu ambao wanawakwamisha sana matajiri. Hapa unaona kuna vipande hivi, vyote vipande hivi vya tofali hivi vipande hivi, lakini fundi pale akitaka kipande atakwambia atakata tofali zima, anaacha hivi vipande ambavyo alivyovikatakata. Sasa unatakiwa uwe unausimamia ujenzi au unakuwa na mtu sahihi kama mimi. Umeona bwana, unanikabidhi jambo lako, nasimamia linakuwa la kwangu, na kucholea ramani na kudisainia nyumba, lakini pia nashiriki kwenye zoezi lako la kuwa site moja kwa moja pamoja na kukujengea, nikipambana na mafundi kwenye swala zima la malighafi, kwa sababu hapo ndo ujenzi unapoonekanaga mgumu, lakini ujenzi wala sio mgumu. Kwa hiyo tuhakikishe mafundi unawabana kwenye malighafi, kwa sababu wao wanachokiangalia ni leba charge tu. Hawaangalii mteja kuumia, hawaangalii wewe unapasuka kwa kiwango gani. Ujenzi sio mgumu jamani, ila tuzingatie mifumo na principles za malighafi tuweze kuokoa malighafi zetu. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659 8777 56. Ni cheki WhatsApp tushauriane mambo kibao kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Tukutane tena wakati ujao. Yao yao.